Hii ni The Sharty's Morning Show kwako Dr. Patrick Ningula kutoka South Carolina.
Mswahili Flani wa Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News ametembelea duka la vifaa vya ujenzi vilivyopo katika jiji la Washington DC. Mswahili Flani anakuleteni taarifa hii katika kipindi chake maalum cha Sharty's Morning Show. Mswahili Flani ataendelea kuelezeni ni jinsi gani matumizi ya vifaa hivyo vya ujenzi.
Hii
Sharty's anaonyesha picha hizi zikionyesha vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika kujengea kuta na zijulikanazo kwa jina la drywall. Katika picha hizi tunaonyesha jinsi compounds tofauti ambazo zinatumika kuunganisha kuta na kuta, tapes ambazo zipo katika maeneo hayo ambayo zinatumika katika kuunganisha drywall moja na drywall nyingine, pamoja na mixers ambazo zinatumika kutengenezea ukuta huo. Kwa hiyo basi Swahili Villa vile vile inaonyesha magudulia ya michanga ambayo tayari yamekishawekwa katika magudulia hayo, pamoja na tapes mbalimbali na visu ambavyo vinatumika kuikata hiyo drywall. Katika picha hii ambayo inaonyesha duka la Home Depot lililoko katika mji wa Maryland, ni duka hili linabeba au lina vifaa kama mnavyoona vya ujenzi kama kuta. Abdul Shatir ambaye ametembelea sehemu hiyo wa Swahili Villa Online TV ndio huyo kama mnavyomuona akijaribu kuonyesha picha za drywall ambazo zinatumika kutengenezea kuta za nyumba. Shatir anaelezea.
Hivi ni vitu vyote vya ku finishing. Na ukija hapa kuna vitu vyote hivi vya finishing kama vile drywall. Hizi ni vitu vya container ambazo zina bei zake, kuna dola 16, ukija hizi, ukija hizi, ukija hizi hapo. Na hizi kuna tape zile za kuunganishia ukijoint. Sasa utakuta unapoweka ile drywall lazima ujoin, yani ujoin na uweke compound, join, uweke compound, uweke tope, yani maoni wanaita ni hapa imeshasagwa kabisa, yani ishamixiwa imeshamixiwa na hizi tape na hii sand, kwa sababu lazima usend. Kwa hiyo na hii hapa kuna visu vya kukatia vile vile ambavyo visu na kuna sendi za gongo kwa kila kitu, na hii ni mix ambayo unaweza ukamix. Ay, kupata. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa ni ready made, na hizo kinakuwa yani vitu hapa vimepangwa ile kimpangilio kabisa, na hizo ndo drywall kuna inaitwa gypsum, ushafahamu eh? Yeah, na hapa tena una
Abdul Shatir anaripoti moja kwa moja kutoka katika Home Depot katika jimbo la Maryland hapa Marekani.